Kristo aliyeweka sakramenti hii kubwa aliweka pia waadhimishaji wake. Mnatuita mapadre, na mimi ningekuwa na uwezo hilo jina ningelifuta, ningesema tuitwe makuhani. Sawa, imeshajijenga hivyo. Kiingereza wanasema father, Kiswahili tunasema padre, ambayo imetokana na Kitaliano. Padre ni baba, lakini Kiingereza chenyewe wanatumia lugha sahihi. Sasa Kiingereza wanasema father, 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 lakini kwa Kiingereza chenyewe cha kikanisa ni wanatumia neno priest, ambayo ni kuhani. Kwa hiyo Kristo, kama vile wana wa Israeli walikuwa na kabila la makuhani, Kristo naye anaanzisha makuhani wa Agano Jipya, ambao tangu karne za mwanzo ni wale wanaowekewa mikono na mitume na waandamizi wa mitume kwa ajili ya kuadhimisha mambo matakatifu. Ukuhani ni jambo lingine la kutisha na la kutetemesha. Kama kila kuhani akijifikiria yeye ni nani, anapaswa kuogopa. Mtakatifu Francisco wa Asizi alikataa kuwa kuhani pamoja na utakatifu wake wote, pamoja na kupewa zawadi ya madonda ya Bwana, pamoja na utakatifu wake wa kimalaika. Aliwaza ukuu wa ofisi hii ya ukuhani, akasema hapana. Wakambembeleza, akaishia kuwa shemasi. Francisco wa Asizi wa karne ya 13, 12 aliishi katika kanisa katika kipindi ambacho kanisa lilikuwa na uozo mwingi, corruption. Na yeye hakuchagua kulikimbia kanisa kwa kujiona yeye ni mtakatifu, bali alibaki katika kanisa na kwa sala zake, kwa toba zake, akamwomba Mungu alisaidie kanisa, awasaidie mapadre. Na hata katika kipindi hicho cha uozo, Francisco alitamka, nikitembea njiani nikakutana na malaika, alafu nikakutana na kuhani, nitampa heshima kwanza kuhani. Siyatamki maneno haya kusudi mwanze kuniona mimi na Sosi ni watu wa ajabu ajabu. Sisi ni watoto wenu, ni kaka zenu, ni ndugu zenu. Lakini ofisi niliyoikubali ni ofisi inayotisha, iliyomtisha hata Francisco. Haidhuru hata kama wengine walio katika ofisi hiyo wanafanya ndivyo sivyo, au tunafanya, niseme wanafanya. Haidhuru hata sisi kama sisi tulio katika huduma hiyo, labda nisitumie neno ofisi, tulio katika huduma hii tunafanya ndivyo sivyo, lakini tumeshapigwa chapa ambayo haiondoki. Ukuhani sio taaluma, sio kama kusomea sheria na kuhitimu. Hata kama kuna masomo lazima usome kusudi kuwa kuhani. Ukuhani sio taaluma, ukuhani ni hali. Unakuwa kitu ambacho huwezi kunyang'anywa, hakiwezi kutoweka tena. Hata kwa wale ambao wachache ambao wameomba kurudia hali ya ulei, hiyo alama haifutiki. Sawa, ni taratibu tu za kisheria za kikanisa. Sasa huyu anaruhusiwa kuoa, huyu anaruhusiwa, ataitwa mlei. Lakini huyu hata kwenye hatari ya kufa kama hayuko kuhani anaondolea dhambi, au atafanya huduma nyingine ya kuhani kama hayupo kuhani katika hatari ya kufa, atabatiza na kadhalika. Ninatamka haya, narudia, sio kusudi mtuone sisi ni watu wa ajabu, au sio kwamba tunatafuta heshima kwenu, bali kusudi mtuombee. Tunaposahau heshima ya hali hii Mungu aliyotupa kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu, mtuombee. Kutusimanga, kutusengenya, kutuchafua, kusema huko na huko hatasaidia sana. Tutaendelea tu kulitesa kanisa la Mungu. Lakini mkitusema kwa kuja kuniambia tu kwamba baba, hapa unapokwenda unapofanya hivi na hivi si sahihi, utakuwa umenisaidia kuliko kwenda kusema huko na kuandika huko kwenye mtandao na kadhalika. Kaja ukaniambia au kamwambia padre mwenzangu, hebu kamuonye fulani anavyofanya, kwa kweli sivyo inavyopaswa, itakuwa imesaidia zaidi. Lakini zaidi ya hayo, ukiniombea, utakuwa uniombei tu mimi, Utakuwa unaliombea kanisa la Kristo.